Gavana wa Wajir Mohammed Abdi Mohamud amekata rufaa uamuzi wa mahakama kuu kubatilisha ushindi wake kama gavana katika uchaguzi wa Agosti 8 mwaka 2017. Gavana Abdi alikuwa gavana wa kwanza kupoteza kiti chake kutokana na ombi la aliyekuwa gavana Ahmed Abdullahi. Gavana Abdi sasa atasalia gavana kwa siku 60 hadi kesi hiyo iamuliwe.
Wafuasi wa gavana Mohammed Abdi Mohamud mjini Wajir baada ya notisi ya rufaa kutoka mahakama ya Milimani kutolewa, hivyo kumpa nafasi gavana huyo kusalia uongozini wakisubiri uamuzi wa kesi hiyo. Jaji wa mahakama kuu Alfred Mabeya aliamua kuwa ushindi wa Mohammed Abdi Mohamud haukuwa halali kutokana na kutoidhinishwa kisheria kuwania wadhifa huo katika uchaguzi wa Agosti 8. Mahakama hiyo pia ilibaini kuwa Abdi ambaye alikuwa balozi hakuwa na cheti halali cha shahada, kwani alishindwa kueleza ni vipi alipata cheti kutoka chuo kikuu cha Kampala kama alivyodai. Katika rufaa yake, Gavana Abdi ameeleza kuwa Jaji Mabeya alimnyima nafasi ya kupata haki.
We respect the judgment, but we dispute it because it was controversial.
I'll tell you outrightly that the judgment was political, it was capricious, offensive, and unconstitutional actually.
Ombi la kumtaka Mohamud kuondolewa mamlakani liliwasilishwa mahakamani na aliyekuwa gavana na mpinzani wake mkuu Ahmed Abdullahi aliishawishi mahakama kuwa uchaguzi huo ulikumbwa na dosari. Kwa sasa Gavana Mohammed Abdi atasalia kuwa gavana kwa muda wa siku 60 akisubiri uamuzi wa rufaa yake.